Mimi ninavyohisi ile pale ndio njia itakayotusaidia sisi. Kwa hiyo tujitayarishe na mazoezi. Sawa. Ili tuweze kukabiliana na mpuzi yoyote atakaye kuja kutusumbua katika familia yetu.
Ndiyo kaka.
Toka nimemuoa dada yako, toka nimeanza kuishi na wewe hapa ndani, nimeona ni mtu ambaye uko perfect, ni mtu ambaye umenyooka. Basi na mimi nikasema hapana, shemeji yangu siwezi kumwacha hivi hivi. Nikakupa trial, kuna kazi nikakupa uifanye, kama unakumbuka, nikakuelekeza kidogo tu, lakini ukaifanya barabara.
Naikumbuka vizuri. Na nikutoe wasiwasi tu bwana shemeji, yaani sio ile tu iliyopita. Hata ikija kazi nyingine leo niko tayari kufanya kama nilivyofanya au zaidi ya pale.
Basi nimepata mtu sahihi. Kuna baadhi ya mambo ambayo nilikuwa nakupa uyafanye, unisaidie bwana shemeji, kuna moja mbili tatu, kuna hili hapa, kutokana na mimi kazi zimenibana, hebu wewe fanya hiki. Ile ilikuwa kwangu mimi, ile ilikuwa ni kama trial niliyokuwa nakupa wewe, lakini nikaona unafanya kazi kwa weledi, unanyosha. Nikasema shemeji ana kitu. Sasa kitu ulichonionyesha mimi niwe mkweli, nimekipenda na siwezi nikakiacha hivyo hivyo. Kama kidogo ulikifanya katika ubora ule, naamini hata kikubwa pia unaoweza kukifanya katika ubora ule ule zaidi.
Yaani nakuahidi shemeji, nitaendelea kufanya na kufanya na kufanya, ili mradi tusije tukapishana kwenye mambo haya.
Yeah.
Sawa.
Na kwa kuwa sisi tushakuwa familia na hamna shida, hamna shida. Sasa najua kuna mambo unayoyajua. Mimi unajua kwamba mimi ninafanya kazi serikalini, nina miradi yangu mingine, lakini bado kuna vitu ambavyo huvijui. Ila leo acha tu nikwambie, kwa sababu nimeshafika ile stage ya kukuamini sana sana sana. Sababu sisi saizi ni familia moja. Kutokana na mambo naona yananizidi, sikutaka kumpa mzigo mwingi sana dada yako. Acha yeye aendeshe hivyo vitu vyake vidogo vidogo, sijui saluni, sijui vitu gani anauza, sijui vitu gani, acha aendeshe hivyo. Lakini haya mambo mazito acha tushike sisi wanaume.
Kweli kabisa.
Peke yangu sitaweza. Kwa hiyo mimi naona itapendeza zaidi nikakugawia na wewe baadhi ya majukumu.